Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika kambi ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club pale Avic Town Kigamboni, ambapo tunaishuhudia klabu hii ya soka ya Yanga kwa sasa inajiandaa na msimu mpya 2023 2024. Yanga Sports Club wanakwenda kushiriki michuano mikubwa, ligi ya mabingwa barani Afrika, ligi kuu Tanzania bara, kombe la Azam Sports Federation Cup, bila kusahau ngao ya jamii kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Ili Yanga kufanya vizuri, basi wanahitajika kuwa na maandalizi mazuri. Sasa habari kufikie ni kwamba klabu ya soka ya Yanga Sports Club siku ya leo wameweza kucheza mchezo wa pili wa kirafiki wakiwa Avic Town Kigamboni, ambapo tulishuhudia Yanga wakicheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Waliweza kucheza mchezo wao wa kwanza wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs, ambapo mchezo huu ulichezwa tarehe 22 ya mwezi wa saba katika kilele kile cha Yanga Day. Na Yanga siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe 29 mwezi Julai 2023, klabu ya soka ya Yanga wameweza kucheza mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya timu kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo timu hii inafahamika kwa jina la Magereza, ambapo tunashuhudia mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 10-0. Da Magereza wamepachikwa mabao mengi kweli kweli, wanakwambia ilikuwa ni mvua ya magoli, ambapo magoli ya Yanga yalipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Tutakwenda kuambia watu ambao wamefunga magoli haya. Kwa upande wa goli la kwanza la Yanga ni mchezaji wa Da Magereza aliweza kujifunga, lakini Skudu aliweza kufunga goli moja. Tunamjua Mahlatse Makudubela Skudu ni miongoni mwa usajili ambao umeweza kuingizwa ndani ya kikosi cha Yanga. Basi katika mabao 10 amefunga goli moja. Mchezaji mwingine ni Pacome, ni mchezaji mwingine ni Ozoazua. Zouzoua huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine walisajiliwa katika kikosi cha Yanga Sports Club, na Zouzoua kwa upande mwingine ameweza kuscore goli moja kati ya magoli 10 ambayo Yanga wameweza kushinda. Lakini Clement Mzize kinda huyu kwa upande mwingine ameweza kufunga mawili. Max Nzengeli, usajili ambao kwa upande mwingine unaonekana kwenda vizuri ndani ya kikosi cha Yanga, Nzengeli ameshinda goli moja. Kennedy Musonda miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa kufanya mambo makubwa kwa kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele, basi ameweza kufunga magoli matatu, yani hat-trick. Kwa hiyo tunaona Yanga wameweza kuifunga Da Magereza bao 10-0, lakini bao la mwisho amefunga mwamba Stephane Aziz Ki akifunga goli moja. Kwa hiyo Yanga imeibuka na ushindi wa goli 10-0 dhidi ya Da Magereza, Musonda akifunga matatu, Mzize mawili, lakini Skudu, Zouzoua, Max Nzengeli na Aziz Ki wote wakipachika bao moja moja. Kwa upande wa kikosi ambacho kiliweza kufanikiwa kuanza, golini alianza Metacha Mnata, huku namba 2 akianza Kibwana Shomari na namba 3 akaweza kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Nickson Kibabage. Lakini katika base ya mabeki wa katikati alianza Dickson Job pamoja na Gift Freddy. Lakini katika base ya midfield viungo kwa chini alianza Khalid Aucho sambamba na Jonas Gerard Mkude ama Nungunungu, na pale mbele kama kawaida alianza Max Nzengeli, Makudubela Skudu, bila kumsahau mchezaji mwingine ambaye alikuwa mbele ni Jesus Ducapel Moloko AK47, na mbele kabisa namba 9 alianza mwamba mwenyewe Kennedy Musonda. Ndio hivyo, Yanga imempachika mtu goli 10-0. Nenda eneo la comments ka comment kama mwana Yanga, taarifa hizi za Yanga kushinda bao 10-0 ume